Una wasiwasi kuwa girlfriend wako hakupendi kama zamani? Hizi ni dalili 25 za kukusaidia kukupa uhakika iwapo penzi limechuja. 1. Hakusikilizi. Unahitaji mtu anayeweza kukusikiliza. Unahitaji kumsimulia mtu jinsi siku yako ilivyokuwa na namna ulivyo na furaha mahali ulipo. Mtu wa kwanza ambaye ungependa kumshirikisha furaha na huzuni yako ni mpenzi wako. Umemchagua awe mtu ambaye utapita naye katika masuala mbalimbali, lakini mpenzi wako anakufanya inakuwa ngumu kwako kuyapita jinsi utakavyo. Hukusikiliza kwa nadra sana kile unachotaka ajue. Hajali kuhusu kile kinachoendelea katika maisha yako. Anachojua yeye ni kuwa wewe ni boyfriend wake tu basi. 2. Hawezi kujua kama umekuwa na siku mbaya. Ni siku mbaya sana kwako kwa sababu bosi wako hajapenda kazi aliyokupa uifanye. Unakutana na mpenzi wako lakini wala hajui kuwa umekuwa na siku moja mbaya kweli kweli. Anajua tu kila kitu kwako kiko mwake, lakini ukweli unaujua mwenyewe. Na kama anakujua ni rahisi kufahamu hata kabla ya kumwambia chochote. 3. Anahitaji vitu vyako tu. Muda wote unaokuwa naye atataka umnunulie viatu, nguo, mkoba na vitu vingine. Anahitaji hela yako, gari lako kama unalo, au nyumba yako zaidi ya anavyokuhitaji wewe. 4. Hakuungi mkono. Upo njia panda ya kuamua kipi cha kufanya. Inakupa wasiwasi kuwa utafeli iwapo utachukua njia isiyo sahihi. Unamuuliza mpenzi wako akushauri kitu cha kufanya, lakini anasema utajijua mwenyewe. Inaonesha kuwa hakuungi mkono katika mambo yanayokuhusu. 5. Anajijali yeye tu, anajipiga picha yeye tu, anajinunulia chakula akipendacho na kukupa wewe ni majaliwa. Pale ambapo unakuwa hujala, hakupi chakula au kukukumbusha ule chochote. Anachojali yeye ni mambo yake tu. 6. Hawaheshimu wazazi wako. Unampeleka nyumbani kwa wazazi sababu unataka kumtambulisha kwao. Anafanya vyovyote anavyotaka mbele yao na wala haoneshi heshima yoyote kwa wazazi wako. 7. Hajali kuhusu familia yako. Familia yako kubwa inakusanyika katika nyumba ya wazazi wako. Wajomba zako, shangazi zako, dada zako, kaka zako, binamu na wengine wote wapo hapo. Hajaribu hata kuungana nao. Inaonyesha kuwa hajali kabisa upendo uliopo katika familia yenu. 8. Anakuja kwako pindi tu anapokuhitaji. Anataka kununua kitu ambacho hawezi kukimudu. Kuna begi zuri sana na hataki mtu mwingine alinunue halafu alikose. Anakuomba umpe hela akalinunue. 9. Hayupo pindi unapomhitaji. Katika muda ambao mambo yamekuelemea, unahitaji mtu wa kukuliwaza kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Unahitaji mtu atakayekuwa pembeni yako siku zote pindi kila mtu anapokugeuzia mgongo. Unampigia simu mpenzi wako sababu unamhitaji, lakini siku zote hapatikani. 10. Anatoka na marafiki zake zaidi. Ili kujifurahisha, huchagua kutoka na marafiki zake zaidi. Anaonekana kuwa ana furaha zaidi pindi akiwa na marafiki zake. Unapohitaji kuwa naye, anakuambia yupo sehemu na marafiki zake ama yupo bize. 11. Haoneshi shukrani kwa zawadi unazompa. Unataka kumshtukiza kwa kumpa zawadi maalum, unanunua gauni la maua ukidhani atalipenda. Ukimpa gauni hilo, anasema kuwa hajapenda rangi yake au ni la kizamani sana. 12. Siku zote atataka zaidi. Unamnunulia simu ya Tecno, anataka iPhone pia. Unamnunulia pochi, anataka mkoba. Chochote unachofanya ili kumfurahisha kwake hakitoshi, hutaka zaidi na zaidi. 13. Hataki uingilie mipango yake. Ni mwisho wa wiki na anatoka jioni na shoga zake. Unamuomba akae nyumbani sababu sio vizuri atoke usiku. Anang'ang'ania kwenda na kukwambia usimwingilie. 14. Anakulinganisha na wanaume wengine. Pindi anapomuona mwanaume ambaye ni bora zaidi yako, siku zote hulalamika kwa nini hauko vizuri kama jamaa huyo. Anaendelea kukulinganisha na wanaume wengine na kukufanya ujione hauna thamani. 15.
Hupenda kumulika udhaifu wako. Hakuna aliye mkamilifu. Badala ya kukubali madhaifu yako, hutumia kukuumbua na kukufanya ujione si kitu. 16. Hukulaumu kwa kila kitu. Muda wote jambo linapoharibika, hukulaumu wewe. Chochote unachofanya hakiwi sawa kwake. 17. Huna furaha ukiwa naye. Kila wakati unapokuwa naye, huioni furaha unayotamani kuwa nayo pindi unapokuwa na uhusiano na mtu. Unatamani uwe na furaha pindi unapokuwa na yule umpendaye, lakini ukiwa naye hakuna furaha. 18. Hakuambii wapi anakoenda. Unataka kuonana naye lakini anasema hawezi. Unamuuliza wapi anaenda lakini hakuambii. Hutafuta sababu isiyoeleweka. Inaonesha kama vile hataki ujue anachofanya au anapoenda. Hataki usogee kwenye mambo yake. 19. Hakujali. Umechoka kutokana na kazi na unahitaji mtu wa kukuchangamsha. Unampigia simu mpenzi wako kuja kwako lakini anasema yupo bize. Unajua kuwa hayupo bize sababu unajua vizuri ratiba yake. Ukweli ni kwamba hakujali sababu hakupendi. 20. Anakufanya uwe na wivu. Anataka kwenda kujirusha na marafiki zake ambao ni wanaume. Ingawa humpi ruhusa kwenda nao, anang'ang'ania. Hajali jinsi itakavyokufanya uwe na wivu kuwa anajirusha na watu wengine na sio wewe. Hajali hisia zako. 21. Hajali hisia zako. Unalalamika kuhusu anavyofanya atakavyo. Kutoka mara kwa mara kukufanya ujisikie wivu. Unamwambia kuwa anakosea lakini hataki kukusikiliza. Hajali vile unavyojisikia kama boyfriend wake. 22. Haoni thamani yako. Wakati mwingine mwanaume anataka kupewa shukrani au kupongezwa kwa mazuri yake. Mpenzi wako anaonesha hajui thamani yako. Kwake wewe ni mwanaume tu ambaye anaweza kumtumia. 23. Anakuaibisha mbele za watu. Pindi wewe na girlfriend wako mnapokutana na marafiki zenu wa zamani, hujali kuhusu marafiki zake tu na hajali jinsi usivyo comfortable kuwa katika mazingira hayo. Anakuambia usimharibie kutano lake na washikaji zake. 24. Hukuambia kwa nadra sana kuwa anakupenda. Inaonekana ni wewe tu ndiye umekuwa ukimtamkia kuwa unampenda. Hukumbuki ni lini mara yake ya mwisho yeye mwenyewe ameanza kukuambia kuwa anakupenda. 25. Hakutafuti unapokuwa mbali. Unaposafiri kikazi au kutoka nje ya mji, kwake ni kama amepata ahueni na haoneshi kujali kuwa upo mbali naye. Haulizi chochote kuhusu safari yako hadi wewe mwenyewe umuanze. Subscribe sasa kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata makala za mahusiano kama hizi.